Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Tumekwambia dalili ziko aina mbili, kuna dalili mubashara na dalili ghairu mubashara, yani adilla mubashara na adilla ghairu mubashara. Tukakuelezea zile dalili ambazo zimekuja direct ni Mwenyezi Mungu kutuambia msomeni, mjueni, muaminini Mwenyezi Mungu. Huwezi kukiamini kitu kiwa hukijui, huwezi kukiamini kitu kiwa hujakisoma, na huwezi kukijua kitu bila ya kukisoma. Sasa dalili ambayo kwamba si mubashara tukasema ni kwamba aya ya Mwenyezi Mungu ni dalili ya kuonesha kwamba tunatakiwa tumjue, lakini wewe ukiangalia dhahiri yake, ukiangalia ile sentence kama haijakwambia soma, lakini ukiipekua maana yake inakwambia soma. Kivipi? Mwenyezi Mungu alivyotuambia chochote aliowaletea Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam fakhudhuhu, kichukueni, na chochote aliowakataza Mtume sallallahu alaihi wasallam kiacheni. Suala litakuja, kaifa na'tamiru wa kaifa nantahi, vipi tutafuata maamrisho yake na vipi tutayaepuka makatazo yake ikiwa hatutokuwa ni wenye kuyasoma maneno yake? Manake mtu ameambiwa bwana, hapa kuna mambo hayafai kufanywa, kisha sikuelezee mambo gani, utakuwa ni mambo gani wewe waogopa usiyafanye. Hapa kuna mambo ukiingia lazima uyafanye. Mambo gani? Mimi siyajui, lakini kuna mambo lazima sasa uyasome yale ambayo hayafai ni mambo gani, ili upate uyajue. Kwa hiyo tusipokuwa sisi hatutotaka kuyajua maneno yake ni yapi, maamrisho yake ni yapi, basi sisi tutakuwa hatuwezi kufuata na kuchukua kila alilotuletea Mtume. Sasa kwa maana haya kwamba alilotuletea Mtume ni yapi, yasomeni. Tutaweza kuyasoma vipi? Kwa kumsoma Mtume, kwa sababu tukimsoma Mtume tutasoma Mtume ametuletea nini, Mtume ametukataza nini, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotuelezea akatwambia, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Kwa hiyo kwanza, dalili ya kwanza sisi inayotuonesha kwamba ni dalili ya indirect ni kwamba sisi tunatakiwa tufuate kila alilotuamrisha Mtume na tuepuke kila alilotukataza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Vipi tutayajua tulioamrishwa ni mambo gani? Kwa kuyasoma. Yalokatazwa mambo gani? Kwa kuyasoma. Twayasoma vipi? Kwa kumsoma aloamrisha na kumsoma alokataza. Tukisha kumsoma yeye, tutajua yeye amekuja na mambo gani, maamrisho haya. Yeye amekuja na mambo gani, makatazo haya. Kwa hiyo hii ni ukiangalia sentence ni kama haijakwambia msome, lakini ukiingia ndani ukiangalia imekwambia msome. Ni kama pale wewe saa ingine wewe umenunua blender au umenunua TV au umenunua simu, lengo wewe ni upige na upigiwe, lakini utamuuliza ule mwenye kununua, hii yatakiwa ni chaji vipi? Akakwambia pengine ina katalogi yake isome. Mimi siwezi kusoma, wewe nielezee. Kwani wewe si muhimu upige na upiga hapa? Nataka nijue vitu gani haifai kuiweka mahala penye baridi, haifai kuiweka kwenye jua, haifai kuingiwa na maji, au ni waterproof. Sasa kutaka kujua ni vitu gani hii ikiingia, hii ikipambana na maji yaharibika, hii ikipambana na maji haitotumika tena. Hii ni waterproof, hii ni water resist, hii ni kadhaa, hii ni vumbi proof, dust proof, hii ni kadhaa proof. Sasa kwa kuwa wewe wataka kujua yanayoharibu ile blender na njia bora ya kuitumia ile blender, utabidi uisome ile blender. Sasa mimi nataka kujua maamrisho ya Mtume SAW sallam, itabidi nimsome Mtume SAW sallam. Mimi nataka kujua mambo asoyapenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, itabidi nimsome Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dalili ya pili, laqad kana lakum fi rasulillahi uswa au iswatun hasana, nyinyi iwee kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kielelezo. Kielelezo ni vipi? Maana kitu cha kuweza wewe kukifuata.
Kwa maana ni kama mimi nikakwambia, bwana, nataka uende mahala fulani, mimi sikujui, nikakwambia fulani mpeleke, kisha nikakwambia mfuate, maana huyu ndiyo atakuwa mwenye kukugaidi wewe kuweza kufikia malengo yatakayo, nawe ni wahitaji kufika South B Masjid Al Huda. Sasa huyu wewe mfuate vile endavyo, akikona huku na wewe kona, akipinda huku na wewe pinda, akinyoka na wewe nyoka, lengo upate kufika. Sasa sisi Mwenyezi Mungu atuambia kitu ambacho kwamba sisi twafaa kukiigiza ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, au kwa lugha panufu na kunjufu ni kwamba sisi viumbe vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kila kiumbe Mwenyezi Mungu amekiumba na tabia yake. Hawana tofauti viumbe. Hakuna tofauti baina ya paka wa Kihindi na paka wa Kiafrika. Yaani haya mabara matano, umchukue paka wa Australia, paka wa Amerika, paka wa Asia, paka wa Afrika na paka wa mabara matano, Afrika, Asia na Australia na Amerika na wapi tena? Mabara ni matano, moja nimelisahau. Kwa hiyo haya mabara matano ukimchukua haya paka, mfano wa paka ukawakusanya, design yao ni moja. Hakuna paka huyu paka wa kizungu, paka wa kizungu na paka wa Kiafrika na paka wa Kiasia na paka wa Kiaustralia, design zao zote ni moja. Kadhalika majibwa, kadhalika samaki. Hakuna tofauti ati samaki huyu ukimtukua shark wa kutoka Afrika ukitoka. Pengine waweza kuambiwa tu huwa wakubwa au huwa wadogo, lakini tabia yao ni moja. Lakini ila binadamu hawana tabia maalumu kabisa. Asli ya binadamu hana tabia maalumu. Haimaanishi huyu ni jambazi sababu kwa jambazi kwamba amezaliwa Nairobi. Ha. Wala huyu lao angezaliwa China hangekuwa jambazi. Yamaanisha binadamu ndio kiumbe peke yake hajaumbwa na tabia maalumu. Na kwa nini? Hikma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotwambia laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, nyinyi kwenu nyinyi kitu cha kuigiza ni mtume. Huwezi kuigiza ikiwa tayari wewe mathalan, huwezi kuigiza kiguru ikiwa wewe watembea kiguru, wala huwezi. Mtu siku zote hukiigiza kitu ambacho sicho yeye. Sasa hakuna kitu kigumu kama mtu kuniambia mimi Izzuddin, hebu muigize Izzuddin, haingiliki. Hata yule Charlie Chaplin aliulizwa siku moja suala, akaambiwa wewe katika uigizaji wako, wewe ni katuni maarufu, lakini katika huu uigizaji wako ni pati gani ilikuwa nzito kwako wewe? Asema ni wakati nilipoalikwa nende nikateze show kwa kumuigiza, iwe mimi sio Charlie Chaplin, lakini namuigiza Charlie Chaplin. Sasa haiwezekani wewe wajiigiza wewe, shati iwe wewe kile ukiigizacho hakiko kwako wewe ndio uigize. Na ndio utaona leo kuna mnyama anaitwa kurabu. Yule kurabu asili yake alikuwa hatembei vile anavyotembea. Kurabu alikuwa na mwendo wake tofauti, lakini alimuona njiwa akasema, njiwa yu atembea vizuri, ngoja na mimi sasa nijaribu kutembea kama njiwa. Akajaribu kumuigiza, ye Mungu amempa mwendo wa kurabu, akamuigiza njiwa, akasema mimi sitaki, nataka mwendo wa njiwa, huu wangu si mzuri. Wa njiwa hakuufikia na kwake hakurudi. Imekuwa sasa kurabu hawezi kwenda straight, shati ende hivi. Ndo mnyama peke yake hawezi kwenda straight, akitaka kwenda mpaka nini kule kwake aliokuweko hakubakia, na kule endako hakupafika, kwa sababu kila mnyama Mwenyezi Mungu amemuumba na mila yake. Wewe leo nenda Mombasa, utaona kenge wa Mombasa kazi yao kuangalia vifaranga vya kuku. Nenda Lamu, nenda Kisumu, nenda, hakuna mahala utakwenda ukamwona kengewa ati hali vifaranga vya kuku. Kengewa wa mahala fulani anakula mtama, anakula mahindi. Nani aliwafundisha? Kwa sababu ni tabia yao.
Ndiyo tabia yao. Kadhalika hivyo hivyo panya na paka, utaona tabia yao hawasikilizani. Sasa pengine mtu anaweza kusema lakini mimi nishawahi kuona. Ile ni kitu amefanyishwa sasa, lakini sio tabia yake. Si tabia ya nyoka kukaa na mwanadamu, lakini ukimweka atakaa. Si tabia ya simba kukaa na mwanadamu, lakini ukimweka, usije ukaona mtu anaingia na simba kwenye show anamfanyia hivi, na wewe ukaenda kwenye zoo ukamwona simba ukamfanya huyu huyu na kifimbo chako, hata kuchukua baba. Au ukamwona mtu amekaa na nyoka, umeenda India kule ukamwona mtu ameweka nyoka alafu amechukua zumara anampigia, na wewe ukamwona nyoka ukashika zumara, hata kuja akuue, kwa sababu yule ametolewa kwenye ile tabia yake. Lakini binadamu peke yake Mwenyezi Mungu akamuumba empty, hana tabia. Kwa nini? Ili huwezi kuprint karatasi ikiwa tayari imesha print ina maandishi, shati iwe tupu. Waambiwe hii nataka itole photocopy kwenye hii. Sasa sisi tukaumbwa ni empty, tupige photocopy kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa ndio Mwenyezi Mungu akatuambia laqad kana lakum, imekuwa ni yenu nyinyi, fi rasulillah, ndani ya mtume, yani katika maneno yake, katika matendo yake, katika muamala wake, uswa ni kielelezo, yani ni kitu cha kuweza nyinyi kukifuata, kujifananisha nacho, hasana, tena mzuri sana. Kwa sababu Mwenyezi Mungu angetuumba na tabia ingekuwa tabu mtu ajilazimisha aweze kuwa na tabia kama ya mtume. Si tabu, kwa sababu wewe huna tabia. Tabia yako ni kuigiza. Yoyote hapa duniani umuonaye jeuri, amemuigiza jeuri. Umuonaye muoga, amemuigiza muoga. Umuonaye apenda kutukana, amemuigiza tukanaye. Umuonaye apenda kulaumu, amemuigiza naye laumu. Kila mtu yuwaigiza. Sasa lakini ndio tukaambiwa kufaulu kwetu ni kumuigiza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yule atakaye kumuigiza Mtume ndio atakuwa amefaulu. Sasa tutamuigiza vipi Mtume? Ni sharti tumsome kwanza Mtume yuko vipi, ndio sasa na wewe uweze kuigiza. Lazima kuna vitu huwezi kuviigiza. Mathalan, tabia ya mwanadamu, yani maumbile ya mwanadamu, hazami majini. Hakuna tofauti ajuaye kuoga na asojua kuoga, kwamba ukimwangalia huyu utamwona huyu kwa sababu ajua kuoga. Ajuaye kuoga na asojua kuoga ukiwatazama ni sawa sawa, ila saikolojia ya huyu yajua kuoga, saikolojia ya huyu haijui kuoga. Kuoga ni saikolojia, hakuna elimu ingine utakao kuzidisha. Ni elimu kwamba mimi sizami, basi. Elimu utakao kuzidisha katika kuoga ni kuwa mimi sizami. Lakini utaamini vipi mimi sizami? Mpaka uingie majini. Yule asojua kuoga atakwambia ni kweli mimi sizami, lakini nimeingia majini nikanywa na maji. Kwa sababu yeye aliingia kujaribu, hakuingia kwa yuamini kwamba yeye hazami. Wewe mchukua ule mtu ambaye kwamba ajua kuoga amelala, mchukueni boa hapa kwenye swimming pool, hatozama. Akiinuka tu kwamba niko majini, hey, sikupanga basi mimi hata nguo sikuvaa, nimevaa kanzu. Mtamwona mwenye makini mpaka ashike ukuta. Jamaa vipi nyinyi? Mimi naharibia usingizi wangu bwana. Kwa sababu gani? Yeye aamini mimi sizami. Lakini yule asiyojua kuoga kwenye akili yake mimi sizami, lakini ni kweli. Sasa utaona kuna vitu sisi wanadamu tayari hichi kitu kiko kwenye mentali yetu, lakini sasa ni kitu gani tunaweza sisi kuweza kuonesha yale matendo yetu na tabia zetu? Ni kukopi kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ule unamuona mpole alikopi ule upole, ule umuona jeuri alikopi ule ujeuri, yule unamuona anaosaidia alikopi kule kusaidia, yule unamuona anayekuwa bakhili alikopi ule ubakhili. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, iwe kwenu nyinyi, imekuwa ni yenu nyinyi, ni yenu haswa kwa mtume kielelezo bora. Kielelezo yani ni kitu cha kuweza kukiiga, ni kitu cha kuweza kukikopi, ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Vipi tutaweza kutabikisha hini?
Usiwe mbali na TV yako inshallah, nije nikuelezee ni namna gani utaweza kumkopi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushe kila la shari, tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.